Mwaka 1862 katika jitihada za kuimarisha ufalme wake, baba wa mfalme, Mfalme Theodros wa pili, alitafuta ushirikiano na Uingereza, lakini barua zake hazikupata jibu kutoka kwa Malkia Victoria. Akiwa amekasirishwa na ukimya huo na kuchukua hatua mikononi mwake, mfalme aliwashika mateka baadhi ya wazungu, miongoni mwao balozi wa Uingereza. Hilo lilisababisha msafara mkubwa wa kijeshi uliohusisha askari wapatao 13,000 wa Uingereza na India kuwaokoa. Kikosi hicho pia kilijumuisha afisa kutoka jumba la makumbusho la Uingereza. Mnamo April mwaka 1868, walizingira ngome ya milima ya Tewodros huko Magdala kaskazini mwa Ethiopia, na katika muda wa saa chache walizingira safu ya ulinzi. Mfalme aliamua afadhali kujiua kuliko kuwa mfungwa kwa Waingereza, kitendo ambacho kilimgeuza kuwa mtu shujaa miongoni mwa watu wake. Baada ya vita, Waingereza walipora maelfu ya sanaa za kitamaduni na kidini. Hizi ni pamoja na taji za dhahabu, miswada, mikufu na nguo. Wanahistoria wanasema tembo wengi na mamia ya nyumbu walihitajika ili kuchukua hazina hizo, ambazo leo zimetawanyika katika majumba ya makumbusho na maktaba za Ulaya. Waingereza pia walimchukua mwanamfalme Alemayehu na mama yake Malkia Tiruwork Wube. Lakini kwa bahati mbaya mama yake alifariki wakiwa safarini. Huenda Waingereza walifikiri hii ilikuwa kuwaweka salama na kuwazuia kukamatwa na pengine kuuawa na maadui wa Tewodros waliokuwa karibu na Magdala, kulingana na Andrew Heavens, ambaye kitabu chake cha The Prince and the Plunder kinachosimulia maisha ya Alemayehu kufuatia kuwasili kwake nchini Uingereza mnamo Juni mwaka 1868. Hali mbaya ya mtoto wa mfalme na hadhi yake kama yatima ilichochea huruma kwa Malkia Victoria. Wawili hao walikutana katika nyumba ya likizo ya Malkia kwenye kisiwa cha Wight karibu na pwani ya kusini ya Uingereza. Malkia alikubali kumsaidia kifedha na kumweka chini ya ulezi wa Kapteni Tristram Charles Sawyer Speed, mtu ambaye alikuwa naye kutoka Ethiopia. Waliishi pamoja kwanza kwenye kisiwa cha Wight na kisha Kapteni Speed akampeleka sehemu nyingine ikiwemo India. Lakini iliamuliwa kwamba awe na elimu rasmi, yani apelekwe shule. Alipelekwa katika shule ya umma ya rugby ya Uingereza, lakini hakupapenda. Baadaye alihamia shule ya kijeshi ya kifalme huko Sandhurst ambako alifanywa uonevu, hali iliyomfanya kuchukia shule. Mwanamfalme huyo alikuwa na shauku ya kukaa nyumbani tu. Barua iliyonukuliwa na Heavens inasema, lakini jambo hilo lilikataliwa katakata. Ninahisi kwake kana kwamba nilimfahamu. Alifukuzwa kutoka Ethiopia, kutoka Afrika, kutoka nchi ya watu weusi na kubaki huko kana kwamba hana makazi. Mzao wa kifalme wa Ethiopia, Abebech Kassa alisema. Hatimaye Alemayehu aliisha kufundishwa katika nyumba binafsi huko Leeds. Lakini aliugua, inaelezwa pengine ilikuwa homa ya mapafu, na wakati fulani alikataa matibabu akifikiri alikuwa ametiliwa sumu. Baada ya muongo mmoja uhamishoni, alikufa mnamo mwaka 1879 akiwa na umri wa miaka 18 tu. Ugonjwa wake ulikuwa mada ya makala katika vyombo vya habari vya kitaifa na Malkia Victoria aliandika katika shajara yake juu ya huzuni yake katika kifo chake. Nimehuzunishwa sana na kushtushwa kusikia kwamba Alemayehu mwema amefariki asubuhi ya leo. Inasikitisha sana. Maisha yake hayakuwa ya furaha, yaliyojaa shida za kila aina, na akifikiri kwamba watu wakimtazama kwa sababu ya rangi yake, kila mtu anasikitika sana, alisema Malkia Victoria. Kisha akapanga mazishi yake katika kasri la Windsor. Sasa basi, kuna madai kutoka Ethiopia kwamba mwili unapaswa kurudi nyumbani. Mnamo mwaka 2007, rais wa wakati huo alituma ombi rasmi kwa Malkia Elizabeth wa pili ili mwili huo urudishwe, lakini juhudi hizo hazikuzaa matunda. Tunamtaka arejeshwe, hatutaki abaki katika nchi ya kigeni, Bi Abebech alisema. Alikuwa na maisha ya huzuni. Nikimfikiria nalia, wakikubali kurudisha mabaki yake ningefikiri kama alirudi nyumbani akiwa hai.
Alikuwa na matumaini kwamba atapata jibu chanya kutoka kwa mfalme mpya aliyetawazwa hivi karibuni Charles wa tatu. Urejeshaji unatumika kama njia ya kuleta upatanisho, kutambua kile ambacho kilikuwa kibaya hapo awali, anasema Profesa Alula Pankhurst, mtaalamu wa mahusiano ya Uingereza na Ethiopia. Anaamini kurejea kwa mwili huo kutakuwa njia ya Uingereza kufikiria upya maisha yake ya nyuma. Ni kutafakari na kukubaliana na siku za nyuma za kifalme. Hata hivyo, kasri la Buckingham limekataa ombi la kurejesha mabaki ya mtoto huyo. Na ikumbukwe pia mwanamfalme Alemayehu alipelekwa Uingereza akiwa na umri wa miaka 7 tu. Na alifika yatima baada ya mama yake kufariki safarini. Tunataka mabaki yake yarejeshwe kama familia na kama wa Ethiopia kwa sababu hiyo sio nchi aliyozaliwa. Mmoja wa wazao wa kifalme Fasili Minas aliiambia BBC. Haikuwa sawa kwa yeye kuzikwa nchini Uingereza, aliongeza. Msemaji wa kasri la Buckingham alisema kuondoa mabaki yake kunaweza kuathiri wengine waliozikwa kwenye makaburi ya kanisa la St. George's Chapel katika kasri la Windsor. Haiwezekani sana kwamba ingewezekana kufukua mabaki bila kuathiri sehemu zingine ya waliopumzika watu wengine, Ikulu ilisema. Taarifa hiyo iliongeza kuwa viongozi katika kanisa hilo walikuwa makini na haja ya kuheshimu kumbukumbu ya mwanamfalme Alemayehu, lakini pia walikuwa na jukumu la kuhifadhi hadhi ya marehemu. Pia ilisema kwamba siku za nyuma kaya ya kifalme ilishughulikia maombi kutoka kwa wajumbe wa Ethiopia kutembelea kanisa hilo. Jinsi mwanamfalme Alemayehu alivyoishia nchini Uingereza katika umri mdogo ilikuwa matokeo ya hatua za kifalme na kushindwa kwa diplomasia. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar.